وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، أرسله ربه بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، ما زال الحديث موصولا في باب النية وإخلاص النية لله عز وجل وإحضار النية في الأقوال والأفعال وجميع الأحوال. Bado mazungumzo yanaendelea kuhusu au chini ya mlango wa nia na ikhlas, tukifuatana na kitabu cha Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ambacho ni kitabu cha Riyadhus Salihin. Kufikia siku ya Jumamosi iliyopita tulisimama katika hadith nambari ya 3 ambayo ni hadith inayozungumzia juu ya masala ya niyat na masala ya ikhlasul aqwal wal a'mal wal ahwal lillahi azza wa jalla, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno na katika vitendo na katika hali zetu zote na mambo tunayoyafanya na ibada. Tunaingia leo bimashiati al-Maula Subhanahu katika hadithi inayofuata ambayo ni hadithi ya 4 ndani ya kitabu hicho cha Riyadhus Salihin. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa an Abi Abdullah Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة، فقال: إن بالمدينة أقواما ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم حبسهم المرض، وفي رواية إلا شريكوكم في الأجر. رواه مسلم. ورواه البخاري عن أنس رضي الله عنه قال: رجعنا من غزوة تبوك مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن أقواما خلفنا بالمدينة ما سلكنا شعبا ولا واديا إلا وهم معنا حبسهم العذر. Hii ndio hadithi ya 4 iliyoko katika kitabu cha Riyadhus Salihin, ambayo hadithi hii Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala amechanganya baina ya riwaya ya Imam al-Bukhari na Imam Muslim juu ya hadithi inayohusiana na masala haya ya niyat. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah, na hadithi ya pili ni hadithi ya Anas ibn Malik. Zote hizi hadithi mbili zinazungumzia maudhui hayo moja yanayohusu masala ya nia chini ya mlango huu ambao ameweka Imam an-Nawawi kwa maelezo ambayo tutayafafanua hivi punde insha Allah taala. Kwanza kabisa, kama kawaida ya sharh tunayofanya ya hadith, tunakwenda katika masala ya takhrijul hadith au bayanu isnad alhadith au turuq alhadith. Hizi hadithi ni mbili. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah rawahu Muslim, ameipokea Imam Muslim min tariqi Jarir an al-A'mash an Abi Sufyan an Jabir. Hii ni isnad ya Imam Muslim min tariqi Jarir an al-A'mash an Abi Sufyan an Jabir ibn Abdullah. Riwaya ya Imam al-Bukhari, rawahu al-Bukhari min tariqi Sulaiman ibn Harb An Hammad au hadathana Hammad ibn Zaid an Humaid an Anas ibn Malik. Hizi ndio riwaya ya hizi hadithi mbili au isnad ya hizi hadithi mbili. Narudia tena mara nyingine ya pili kwa faida ya wale wanaonukulu. Hadithu Muslim kharajahu al-Imam Muslim fi sahihihi min tariq Jarir عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر بن عبد الله. حديث إمام البخاري خرجه الإمام البخاري في كتاب الجهاد. إمام مسلم amepokea في باب من حبسه عن الغزو مرض أو عذر آخر. Huo ndio mlango ambao Imam Muslim ameweka chini yake hadithi hiyo. Bab man habasahu anil ghazwi maradun au udhrun akhar. Imam al-Bukhari amepokea hii hadith katika kitab al-Jihad min tariqi, kama tulivyosema, Sulaiman ibn Harb an Hammad au hadathana Hammad ibn Zaid an Humaid hadathana Humaid an Anas ibn Malik. Kwa hivyo hizi ni isnad mbili muhimu tuzipambanue kama alivyozipambanua Imam an-Nawawi akaziweka mbalimbali. Na riwaya ya Imam al-Bukhari ina maneno ambayo kidogo yanakhtalifiana na riwaya ya Imam Muslim. Imam Muslim ametumia tamko la habasahumul marad, Imam al-Bukhari ametumia habasahumul udhr katika riwaya yake. Kwa hivyo hiyo ni upande wa masala ya isnad. Tumemaliza. Labda kuna kitu hakikufahamika turudie mara ya pili. Wazi ya ikhwan, isnad alhadith. Haya. Tunakwenda katika masala ya pili, tarjamatu ruwah. Maelezo ya wapokezi wa hizi hadithi. Wapokezi wa hadithi tunakusudia wale sahaba waliopokea hizi hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Na hapa kuna sahaba wawili. Wa kwanza ni Jabir ibn Abdullah ibn Haram, na wa pili ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ibn Ummi Sulaim. Kwa hakika hawa sahaba wawili katika sharh ya kitabu kilichopita ambacho ni kitabu cha Al-Arba'in cha Imam Nawawi tumekwisha kuelezea kwa urefu tarjama ya hawa sahaba wawili, kuelezea historia yao, majina yao na baadhi fadhailihima wa baadhi manaqibihima fi al-Islam wa manzilatihima fi al-Islam, na vile vile tukaelezea mpaka katika masala ya wafa, aina tuufi wa aina mat wa aina dufi. Kwa sababu ya kuchunga wakati na kwa faida vile vile ya talabatul ilm, hususan wale vijana wadogo wanaoinukia hivi sasa, ni muhimu na kuna umuhimu mkubwa sana kwa hivi sasa vijana wetu kushughulika na kujua siyar as-salaf as-salih rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an. Somo ambalo kwa hivi sasa kwa masikitiko makubwa na huzuni ni somo ambalo linakwenda kupotea, kwa maana ya kwamba leo kuna vijana idadi yao ni kubwa sana wa Kiislamu, dhukuran kanu au inathan, ambao hawajui saira na historia na maelezo ya hawa ambao waliotuletea Uislamu leo tukaupata kwetu sisi ukatufikia hapa tuliko kwa fadhila baada ya fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imepitia kwa juhudi za watu hawa wakubwa ambao qaddamu arwahahum wa qaddamu anfusahum wa qaddamu amwalahum wa qaddamu jami'a ma indahum lillahi azza wa jalla wa li'ila'i kalimati Allah. Walitanguliza kila walichokuwa nacho, roho zao, nafsi zao, mali yao, kila kitu walichonacho kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi ikaweza kutufikia. Hawa ni watu ambao Muislamu hafai kuwapita, wala Muislamu si sawa kusema kwamba hawajui au kuwa hajui historia zao. Kwa hivyo kuna umuhimu katika nyumba ya Muislamu kuweko na vitabu vinavyozungumzia sira za as-salaf salih, bad'an min as-sahaba, kuanzia kwa wale masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Akitajwa Abu Bakar umjue ni nani, akitajwa Umar umjue Umar ni nani, akitajwa Uthman umjue ni nani, Akitajwa Ali bin Abi Talib umjue ni nani, wasairi al-ashar al-mubashirin bil janna, halafu uje kwa watu wa ahli Badr, halafu uje kwa wale wengine wanaofuata. Uwajue hawa sahaba wote na tabaka zao na sharaf na manzila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Hiyo ni sehemu katika sehemu ya kuijua dini yako ewe Muislam. Na ni somo ambalo kama nilivyotangulia kusema wengi katika vijana leo somo hili hawashughuliki nalo wala hawajui mambo haya. Kinyume chake kwa masikitiko ni kuona na kusikia kama ilivyo leo kwamba wengi katika vijana wa Kiislamu mbali na kwamba hawajui sera za hawa as-salaf as-salih rahmatullahi ta'ala alayhim, hususan min as-sahaba, hasa katika masahaba, wanajishughulisha na kutaka kujua historia za watu wasiokuwa na maana katika Uislamu, watu ambao la yuqaddimuna wala yuakhirun, hawapeleki mbele, hawampeleki Muislamu mbele wala hawamnufaishi kwa kichwa wala maguu. Lakini kwa masikitiko leo haya ndiyo yanayojiri katika mujtamaat za Kiislamu hapa kwetu na sehemu zingine. Ukimsimamisha kijana wa Kiislamu leo miaka 12 au 15, ukimwambia hebu haraka haraka nielezee sahaba anayeitwa Uthman bin Affan, ajua hilo jina peke yake, Uthman bin Affan. Nani Uthman bin Affan? Madha qaddama lilislam? Mata aslam? Ma hiya manaqibuhu? Ma hiya fadailuhu fil islam? Ma yadri shay. Haya ni masikitiko makubwa. Sahabiyat vile vile, ummahatil mu'minin. Leo vijana wa Kiislamu wengi hawajui ummahatil muslimin, Aisha, Hafsa, Zainab, Maimuna, na wengineo, hao wote hawajui kabisa hao wanawake walikuwa ni wanawake gani, na wale sahabiyat wengine vile vile. Sasa sikitiko liko kwamba mbali na kwamba hilo somo halijulikani, ni kuwa vijana wa Kiislamu kwa sababu ya mazingira yaliyoko wakaathirika, wakaweza kupata fikra na mambo yanayotoka katika sehemu zisizokuwa za Kiislamu, na athari ya elimu zisizokuwa za Kiislamu zikawaathiri. Leo wakaweza kuwa na ilmu kubwa na maelezo makubwa kuhusu watu wasiokuwa Waislamu na watu wasiokuwa na uzani wala umuhimu wowote katika Uislamu, wachezaji mipira, waimbaji, wanaocheza madansi na madisco, watu ambao wanaitwa kwa lugha ya Kiingereza celebrities na maneno mengine kama hayo. Watoto wa Kiislamu wanawajua hao, atakutolea mwanzo mpaka mwisho. Huyo player alikuwa akicheza timu gani, akatoka hapo akaenda kwenye timu gani, na alikwenda kwa pesa ngapi, alitoka hapo sasa hivi kwa kwenye timu gani, na hivi sasa ana injury au hana injury, na ligi inayofuata atacheza ama hachezi. Hayo maelezo yote anayo up to date, lakini hajui kabisa. Ukimuuliza Jabir bin Abdullah nani, hamjui Jabir bin Abdullah. Man huwa Anas bin Malik, hamjui Anas bin Malik. Kwa hivyo ni muhimu ayu alikhwa kuhuisha hii ilmu kwa watoto wetu. Nunua vitabu vinavyozungumza kuhusu siyar za sahabatul kiram, kama kitabu cha Abdurrahman Basha, Suwar min hayati sahaba, Suwar min hayati tabi'in, na vitabu vingineo. Uende ukasome vitabu hivi, usome historia ya hawa watu wakubwa katika Uislamu baada nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hii ni risala na ni ujumbe ambao tunakumbushana nao, na insha Allah taala tutaendelea kukumbushana mpaka vijana wetu wa Kiislamu waanze wapate kurudi katika masomo kama haya na wajue umuhimu wa watu hawa katika Uislamu. Hawa watu wawili tutataka katika inshallah darasa itakayokuja, vijana wawili katika hii darasa tulioko hapa leo. Tukija katika darasa ijayo tupate vijana wawili, mmoja atasimama atusomee tarjama ya Jabir bin Abdullah kwa ufupi, na mwingine atusomee tarjama ya Anas bin Malik kwa ufupi, atuelezee. Haya, kijana wa kwanza atakayeshika tarjama ya Jabir bin Abdullah kwa dakika kama 3 hivi takriban, darasa itakayokuja. Alism, tuandike jina kabisa kabla sijasimamisha mimi kijana. Wewe ni mwalimu. Nataka kijana ambaye si mwalimu. Wewe ni mwalimu, itakuwa kwako ni urahisi. Nataka vijana hawa wa humu humu hawa ambao Hawajakuwa walimu wa madaris. Huyu ni mwalimu wa madrasa, asomesha madrasa kule, nimesahau madrasa gani. Naam. Naam ikhwan, wapi mikono? Tarjama ya Jabir bin Abdullah. Nani anachukua tarjama ya Jabir bin Abdullah? Darasa itakayokuja aje tusomee tarjama ya Jabir bin Abdullah, asimame hapa. Atusomee Jabir bin Abdullah ni sahaba, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi mpaka mwisho, alikufa mwaka fulani. Mpaka mwisho. Naam. Ha? Wapi? Haya, ahsant. Haya, tunaye Anwar hapa. Naam. Huyu mtachukua nyote wawili. Nyote wawili. Anwar, jina lako aitwaje Sheikh? Ibrahim. Haya. Na al-akh Ibrahim. Al-akh Ibrahim pamoja na al-akh Anwar, nyinyi mtasaidiana katika tarjama ya Anas bin Malik. Tuje katika, afwan, Jabir bin Abdullah. Tuje katika tarjama ya Anas, ha? Asemaje? Huyo ni ustadh? Ah, bas. Disqualified. Kama ni ustadh ni disqualified. Nataka vijana wadogo ambao si walimu. Vijana wadogo ambao si hawako katika walimu hawasomeshi. Hata watu wazima vile vile wanaweza wakajihusisha katika elimu hii. Mkichelewa mimi nitasoma jina. Na kama majina yenu baadhi nawajua. Haya, huyu kijana mdogo hapa, hebu simama utuambie jina lako. Asante, mashallah, kijana umri wake mdogo lakini ana himma nzuri. Jina lako Sheikh? Samir. Haya Samir. Uko madrasa gani? Usije ukatoroka Jumamosi ijayo tutakufuata mpaka madrasa. Skuli gani unasoma? Usomi skuli. Madrasa? Madrasa gani? Madrasa Al-Salam. Haya, Madrasa Al-Salam. Asante Samir. Haya. Anas bin Malik. Nani atachukua tarjama ya Anas bin Malik? Aje tusomee haraka haraka katika muhadhara darsa halqa inayokuja. Wapi Anas bin Malik? Nani Abdul Malik? Nani? Usama. Yuko wapi Usama? Haya, kuna jina la Usama limetajwa. Yule kijana mdogo pia. Utachukua tarjama ya Anas bin Malik. Mashaallah. Hebu simama juu watu wakuone. Mashaallah, kijana mdogo. Allahu akbar. Mashaallah. Himma. Umri wake mdogo lakini himma yake ni kubwa. Zadakallahu hirsan wa ilman nafi'an. Ahsant. Haya, jina lako? Abdullah Ahmed. Haya, utatusomea tarjama kwa lugha gani? Wewe uliza wenzako. Kwa lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili sio? Haya, uje utusomee tarjama hapa ya Anas bin Malik. Unajua maana ya tarjama? Nini tarjama? Maelezo au historia ya huyo sahaba. Naam. Haya. Nani atamsaidia huyu kijana mdogo? Mwingine Hisham yuko wapi Hisham? Usama. Usama yupo Usama, sijamfahamu mimi Usama yupo. Hayo Usama. Usama, huyu Usama hapa. Haya, Usama huyu atamsaidia pia Usama. Haya, asante. Usama wewe umechaguliwa pia uingie katika grupu la hii kwenda kutafuta elimu. Uende ukatuletee tena kwenye karatasi uandike kabisa. Naam, ya Anas bin Malik. Twende mbele ayu alikhwa. Baada ya maelezo hayo kuhusu tarjama ya hawa sahaba Anas bin Malik na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma wa an sahabati jami'an. Tunakwenda mbele katika lafzi zilizokuja za hizi hadithi mbili. Tuna sehemu ambayo inaitwa sharhu gharib alhadith. Sharhu gharib alhadith. Hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam zina baadhi ya lafzi ambazo zinakuwa ni umuhimu kuzielezea lafzi hizo ili zipate kuwa wazi. Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa balagha kubwa ya lugha ya Kiarabu. Maneno aliyokuwa akiyatumia ni maneno makubwa mpaka yeye mwenyewe ni mmoja katika zile muujizat anasema alipewa jawami'ul kalim. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa unaposoma baada ya Qur'an pahala nambari ya pili unapoweza kujua lugha ya Kiarabu na ukaweza kusoma balagha na kuijua lugha kama lugha ya Kiarabu ya asli ni kusoma hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa sababu ni lugha ya Kiarabu iliyotumika katika ahadithu nabii alayhi salatu wasalam ni lugha safi kabisa ya lugha ya Kiarabu.
Safi kabisa, ile ya asli. Kwa hivyo baada ya Qur'an alladhi nazala bilisanin arabiyyin mubin, soma hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam uangalie ubingwa wa utaalamu wa lugha ya Kiarabu. Ndio maana kukatokea hii sehemu wakati wa tunaposherehesha hadith kuna umuhimu wa kueleza kitu kinachoitwa sharh gharib alhadith. Mpaka baadhi ya wanazuoni wakatunga vitabu hasa kuhusu somo hilo, kama mwanachuoni mkubwa anajulikana kwa jina la Ibn al-Athir. Huyu mwanachuoni Ibn al-Athir ametunga kitabu amekiita An-Nihaya fi Gharib al-Hadith. An-Nihaya fi Gharib al-Hadith. Kitabu hicho cha An-Nihaya fi Gharib al-Hadith kinachokuja katika mujalladat nyingi sana, zinaelezea yale maneno yote yaliyokuja katika hadithi za Mtume maana yake ni nini. Tukiingia katika sharh ya Gharib al-Hadith, tunaanza neno la kwanza ambayo ni katika hadithi ya Jabir. Anasema Jabir ibn Abdullah ambaye ni Abu Abdullah Jabir ibn Abdullah, anasema kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghazah. Katika baadhi riwayat kunna fi ghazatin ma'a an-nabii. Kwa hivyo tamko la kwanza ni ghazah. Ma maana ghazah? Ghazah ni wanasema wanazuoni wa lugha ya Kiarabu, wataalamu wa lugha ya Kiarabu, kama vile ukisoma katika kitabu cha Ibn Manzur kinachoitwa Lisanul Arab, ulimi wa lugha ya Kiarabu, Lisanul Arab, anasema huyo mwanachuoni hapo katika kitabu cha Lisanul Arab, anasema ismun ma'khudhun min ghazawtul aduw, ghazawtul aduwa ghazwan. Kwa hivyo maana ya ghazah linatokamana na fi'il ghaza au ghazawtul adu. Maana yake ni nimemtafuta, talabt, nimemtafuta adui paka nikampata, nikamvamia. Hiyo ndio ghazwa. Kwa hiyo ndio maana ya ghaza. Kwa hivyo ghaza linatokamana na fi'il ghaza yaghzu ghazwan. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Halafu katika hii fi'il kunatokamana neno lingine linaloitwa ghazwa, linakuja na ghain za waw ta marbuta. Ghazwa wanasema wanazuoni wa lugha ni ismul marrati alwahida. Kwa hivyo tuna ghaza, ghain za alif ta, na kuna ghazwa. Ghaza ni lile tukio lenyewe la kwenda kupambana kivita, kwenda kupambana na aada alislam wa aada ad-din wa aada Allah azza wa jalla wa rasulih. Hiyo ni ghaza, ile fi'li yenyewe. Ghazwa wanasema ni ismu almarrati alwahida, vile vita vinapotokea mara moja kwa lugha ya Kiarabu inaitwa ghazwa, vinaitwa ghazwa. Kama vile kwa mfano wanasema, tunasema hajj inakuwa ni kile tukio ambalo linatokea katika kutekeleza ibada ya hija. Ikiwa unafanya hija mara moja kwa mwaka tunasema hajja, tunaweka ta marbuta. Kwa hivyo hii vile vile inakuja kama ghaza, sawa sawa na kusema ghaza na ghazwa, ni kama mfano wake wa kusema hajj na hajja. Kwa hivyo hajja ile ta marbuta pamoja na tashdid iliyoko hapo kabla ya ta inajulisha kwamba hili tukio linatokea mara moja peke yake. Kisha wanatoa wanazuoni hawa waliosema maneno haya katika vitabu hivyo, wanatoa ushahidi kutumia kamusi ya lugha ya Kiarabu. Kamusi ya lugha ya Kiarabu ni mashairi ya wale Waarabu wa zamani wakati wa jahiliya. Wanasema kama qala al-A'sha, huyo mshairi ambaye anaitwa al-A'sha, anasema wala budda min ghazatin fi ar-rabi'i hajun tukillu al-waqaha ash-shakura, wala budda min ghazwatin fi ar-rabi'i hajun tukillu al-waqaha ash-shakura. Haya maneno ya al-A'sha ambayo wanayatolea ushahidi kuonesha kwamba ghazwa ni kitu kinachotokea mara moja. Ndio maana akasema fi ar-rabi' wala budda min ghazwatin fi ar-rabi'i hajun tukillu al-waqaha ash-shakura. Haya maneno ameyasema al-A'sha katika diwani yake. Hiyo ni maana ya ghaza. Kisha neno la pili linakuja katika hadithi ya Jabir, anasema inna bil madina. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, inna bil madinati la rijalan. Ametumia neno Madina. Nini maana ya Madina?
Madina katika lugha ya Kiarabu, anasema mwanachuoni Ibn Mandhur katika Lisanul Arab. Hicho hili Lisanul Arab ni kamusi ya lugha ya Kiarabu kubwa kabisa, ndio asili ya zile kamusi zingine zote. Kamusi ya lugha ya Kiarabu kubwa kabisa inaitwa Lisanu al-Arab ya Ibn Mandhur. Anasema asli ya tamko la Madina ni madana, maana ya madana aqama. Kwa hivyo tunasema fulan, mtu fulani, madana. Madana maana yake ni aqama. Kwa hivyo Madina ni sawa sawa na kama kusema iqama, vile mtu akikaa pahala fulani inaitwa Madina. Kwa hivyo Madina inaitwa Madina li'annaha mahal iqama, kwa sababu ni pahala pa watu kukaa, ndio maana inaitwa Madina. Asli yake ni Madana. Madana ay aqam. Haya maneno ya Ibn Mandhur katika Lisanul Arab. Halafu hili neno Madina thumma utliqat ala makanin au ala makanin ala al-makan alladhi hajara ilayhi almuslimun. Baada ya hapo hili tamko la Madina, baada ya kuja Uislamu, likawa hili neno ni tamko ambalo linatumika kumaanisha sehemu maalum, nayo ni sehemu ambayo ile walioguria Waislamu kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hivyo leo unapotumia neno Madina, inayokwenda katika fahamu ya msikilizaji ni pahala pale walipogura Waislamu walipotoka Maka kwenda Madina. Ingawa asli ya neno Madina maana yake ni makan iqama, pahala pa watu kukaa. Nafikiri imeeleweka hiyo katika masala ya kilugha. Na hii Madina ambayo imekuwa ni pahala au jina makhsus la pale pahala waliposhukia Waislamu walipogura kutoka Maka kwenda Madina, wanasema hili jina la Madina kabla ya hapo lilikuwa lina jina lingine kabla ya hijra. Wakati wa jahilia tunajua sote Madina ilikuwa ikiitwa Yathrib, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika surat Al-Ahzab. Anasema Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u. Kwa hivyo hiyo Yathrib ni jina la Madina kabla ya Madina kuitwa Madina. Halafu baada ya kuja Uislamu na kugura Waislamu kutoka Maka kwenda Madina, Yathrib ikaondoka ikawa jina ni Madina. Na hili ndio jina ambalo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa analitumia ndani ya Qur'an. Likaja jina la Madina katika Qur'ani tukufu, katika surat At-Tauba, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillahi wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Kwa hivyo jina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno Madina. Kule alitumia neno Yathrib kwa sababu siyaq kule ilikuwa ni siyaq ya watu wanafiki. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia siyaq nyingine, sio ya watu wanafiki, wa ya siyaq ya watu wema. Ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah. Hao ni sahabatu rasulillah alayhi salatu wassalam. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia neno Madina. Kwa hivyo neno Madina limekuja katika Qur'ani na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika sunna ya katika Qur'ani bado tunaendelea, kuna neno lingine la tatu ambalo limekuja kumaanisha Madina kabla ya kuingia katika sunna. Jina la tatu la Madina limekuja katika Qur'an ni Ad-Dar. Ad-Dar kama ilivyo katika surat Al-Hashr. Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina tabawwa'u ad-dara. Wanasema wanazuoni wa tafsiri wote ad-dar ni Madina. Yani walladhina tabawwa'u al-Madina wal imana billahi wa rasulihi walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Hao ni watu wa Ansar, na wale ambao walifanya mji wa Madina ukawa ndio makazi yao pamoja na iman ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, wanawapenda wale wanaotoka Makka waliogura kuja kwao Madina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiita Madina katika Qur'an kwa tamko lingine au neno lingine ambalo ni ad-dar. Haya ni majina matatu ya Madina ndani ya Qur'an. Yathrib ni jina lililokuwa linatumika wakati wa jahiliya, halitumiki tena na Waislamu.
Al-Madina Mwenyezi Mungu ameitumia ndani ya Qur'ani fi surati Tauba, ma kana li ahli al-Madinati wa man hawlahum min al-a'rab. Jina la tatu ni ad-dar, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim katika surati al-Hashr. Tukija katika sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume vile vile ameita mji wa Madina kwa majina mengine mbalimbali. Jina la kwanza Mtume alayhi salatu wasalam akaliita Madina Taiba, kama ilivyo katika hadithi aliyoipokea Imam al-Bukhari min hadithi Fatima binti Qais, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, hadhihi Taiba, hadhihi Taiba. Mpokezi wa hiyo hadith anasema yani al-Madina. Huyo mpokezi mwenyewe alipokea hadithi hii akaitafsiri akasema yani al-Madina. Mtume akawa anakusudia al-Madina. Neno lingine limekuja katika sunna, jina lingine la Madina limekuja katika sunna ni Taba. Taba. Kwa hivyo tuna Taiba fi hadithi Fatima binti Qais inda al-Bukhari, na tuna jina Taba. Na Taba vile vile imekuja katika sahihi sunna fi al-Bukhari min hadithi Aisha radhiyallahu anha. Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa anatoka Tabuk akaingia Madina, akasema hadhihi Taba wa hadha Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Fi sahih al-Bukhari min hadithi Abi Humaid as-Sa'idi, min hadithi Abi Humaid as-Sa'idi anasema kunna au raja'na min ghazwati Tabuka ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama falamma aqbalna 'ala al-Madina, tulipokuwa sasa tunakaribia kuingia Madina, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema hadhihi Taba, huu ni mji wa Taba. Kwa hivyo tuna Taiba, tuna na Taba. Baada ya kusema hadhihi Taba, mtume kisha akasema wa hadha Uhud, na hili ni jabali la Uhud, jabalun, jabali ambalo yuhibbuna, linatupenda, wa nuhibbuhu, na sisi tunalipenda, kama ilivyo katika sahih al-Bukhari. Jina la tatu la Madina limekuja katika sunna, sahihi sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, ni Darul Hijra. Dar al-Hijra kama ilivyo katika hadith ya Aisha qalat fi sahih al-Bukhari, vile vile na katika sahih Muslim, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inni uritu dara hijratikum dhata nakhlin baina labatayn. Mtume alayhi salatu wasalam anasema inni uritu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinionesha dara hijratikum, ule mji ambao nyinyi mnapaswa au mlikuwa mnastahiki kwenda kuguria mji huo. Kwa hivyo ikawa Mtume akauita Madina Dar al-Hijra. Inni uritu, nimeoneshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya ilham au kwa njia ya wahi, ameniletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikaona Dar al-Hijra. Dar al-Hijra ni dar gani? Dhata nakhlin, mji uliojaa mitende, baina labatain, baina ya mabonde mawili, ay al-harratain, yale mabonde mawili au majabali mawili yanayojulikana mle Madina. Hili tamko la labatain limekuja vile vile katika hadithi al-Bukhari, hadithi Abi Huraira inda al-Bukhari, katika masala ya kafarat as-siyam man yujami' zawjatahu fi nahari Ramadan. Naam, nafikiri kile kisa kinajulikana. Akasema ma baina labataiha. Kwa hivyo hii vile vile Mtume alayhi salatu wasalam akasema dhata nakhlin baina labatain. Kwa hivyo haya ni majina matatu ya Madina yaliyokuja katika sunna za Mtume alayhi salatu wasalam zilizo sahihi. Mbali na haya majina kuna majina mengine mengi ambayo wanazuoni wa tarikh na wanazuoni wa saira wameyataja. Kwa yule anayetaka kwenda kusoma zaidi maneno hayo yametajwa ndani ya vitabu vya kielimu. Hiyo ni tafsiri na hayo ni maneno au maelezo yanayohusiana na tamko la Madina, inna bil madinati. Halafu anasema Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kusema neno la inna bil madinati la rijalan, kuna waume. Hakusema unasan, watu. Mtume alayhi salatu wasalam ametumia tamko la rijalan kuonesha kwamba Hadha wasfun maqsud. Hii ni sifa ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameikusudia. Sifa ya uume, sifa ya arrujula, sifa ya uume ambao si kila mtu au si kila dhakar aliyenayo sifa hiyo. Tuna sifa ya adh-dhukuria na tuna sifa ya arrujula. Adh-dhukuria ni kila mtoto wa kiume anayo sifa hiyo, anazaliwa mwanamume, hadha dhakarun wa hadha untha. Halafu tuna sifa ya rujula ambayo ni sifa makhsus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja sifa hiyo ndani ya Qur'an sehemu mbalimbali. Siku za nyuma zilizopita tuliwahi kueleza sifa hizi ndani ya msikiti huu katika Masjid al-Azhar juu ya membari ya Ijumaa. Tukaeleza sifa za ar-rujula katika Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda ukazitizame kwa makini utaziona sifa hizo. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Hiyo ni moja katika sifa ya rujula. Sifa nyingine ya rujula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja pamoja na tahara, fihi rijalun rijal yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu almutahhirin. Sifa nyingine ya rujula ni kuhusu wale watu walio na nia safi na ya ukweli ya Mwenyezi pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio nia za kirongorongo, nia za kikweli. Unasimama na nia ya ukweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Akusema unas, rijal. Hadhi sifa rujula, sifa li arrujula awda'aha Allah azza wa jalla li unasin muayyanin makhsusin. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Sifa ya rujula ni kuwa mtu anasimama imara na istiqama pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha huwa al-haqqul mubin la yansarifu anhu wala yanharifu minhu. Habanduki katika haki mahma kanat adh-dhuruf wa mahma kanat al-ahwal, qa'iman 'ala al-haqq thabitan fihi mustaqiman alayhi. Anasimama imara kabisa katika haki. Hii ni moja katika sifa ya rujula. Wama badalu tabdila. Na sifa zingine nyingi ambazo tuliwahi kuzitaja siku hizo za nyuma kuhusu rujula. Kwa hivyo hii ni tafsiri ya hili neno ambalo Mtume alayhi salatu wasalam alilikusudia, kwa sababu Mtume hapa katika hadithi hii anazungumzia masala makubwa, masala ya jihad. Ndio maana akasema inna bil madinati la rijalan. Jihad, wanaokwenda katika jihad ni rijal. Rijal, sifa ya rujula, ndio wanaosimama li'ila'i kalimati Allah azza wa jalla wahda. Jihad bil qawl, jihad bil amal, jihad bis sayf, jihad bil qalam, jihad bid da'wa. كل هذه انواع الجهاد في الاسلام قائمين على دعوة الله عز وجل. La rijalan ma sirtum masiran. Mtume anawaambia Waislamu haya maneno, anasema Jabir, tulipokuwa katika vita pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume akatuambia hakika wamo katika Madina rijalan, waume ambao ma sirtum masiran, nyinyi hamkwenda katika mwendo wowote. Masiran ay adh-dhahab, sara yasiru sayran wa masiran ay adh-dhahab. Masiran inakuwa ni masdarun mimi. Kuna masdar katika lugha ya Kiarabu inaitwa masdarun mimiyun, ile masdar inayoanza na mim, bata yabitu mabitan, hiyo ni masdar mimi. Kwa hivyo hii ni masdar mimiyun, Mtume alayhi salatu wasalam ameitumia katika tamko hili. Masiran, masirtum masiran, hamkuenda mwendo wowote enyi Waislam, wala qata'tum wadiyan, wala hamkupita katika bonde lolote. Wadiyan tariq alladhi yasilu fihi alma. Wadin katika lugha ya Kiarabu kama anavyosema mwanachuoni Al-Asfahani katika kitabu chake cha Al-Mufradat, anasema ni njia ambayo maji yanapita katika njia hiyo, inaitwa wadi, bonde. Kwa hivyo Mtume anawaambia hakika katika Madina kuna watu ambao afwan, kuna watu ambao hamkwenda katika mwendo wowote, Wala hamkupita enyi waislamu, hamutopita katika bonde lolote linalopita maji ndani yake, illa kanu ma'akum, isipokuwa watu hao wako pamoja na nyinyi. Wao wako Madina, lakini nyinyi mnapokwenda katika mwendo popote na mnapopasua bonde lolote kupita katika kwenda katika jihad, watu hao walioko Madina wako pamoja na nyinyi. Vipi wako pamoja na nyinyi na wao wako Madina? Mtume alayhi salatu wasalam anasema habasahum almarad, watu hawa wamezuiwa na maradhi, lakini kwa nia na kwa moyo na kwa mawazo na kwa akili zao zote wako pamoja na nyinyi. Ina maana ya kwamba thawabu na ajr vile vile mnazozipata na hawa waislamu wako pamoja na nyinyi. Ndio maana akasema Imam Nawawi wa fi riwaya, na katika riwaya anayokusudia riwaya ya Muslim, illa sharikukum fil ajri, illa sharikukum fil ajri. Sharika anasema Imam Nawawi bikasri rai ay sharakukum, ila watu hawa wanawashiriki pamoja na nyinyi katika ujira. Ule ujira nyinyi mnaopata mnapokwenda jihad, mwendo mnaokwenda, mabonde mnaoyapasua kwenda katika vita na jihad, kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, li'ila'i kalimatillah la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawa waislamu mlioacha Madina pamoja na nyinyi wako pamoja na nyinyi katika ujira wao, isipokuwa wamezuiwa na maradhi. Katika riwaya ya Bukhari ambayo ni hadithi ya Anas, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ni hiyo hiyo lakini kuna maelezo yametoka ya ziada. Anasema Anas, kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, au raja'na ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam min ghazwati Tabuk. Kwa hivyo katika riwaya ya Anas ameibainisha ni ghazwa gani. Kule katika hadithi ya Jabir hakubainisha vilikuwa ni vita gani. Hadithi ya Anas ikatubainishia vilikuwa ni vita vya Tabuk. Kwa hivyo hii ndio ghazwa. Na ghazwa katika lugha ya kisheria ni vile vita kama anavyosema mwanachuoni Az-Zarqani katika kitabu chake kinachoitwa Sharhul Mawahib al-Ladunniya, juzu ya kwanza kurasa wa 387, anasema al-ghazwa huwa askarun sharaka fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam binafsihi wa ma lam yusharik fihi binafsihi bal ba'atha fihi ba'd ashabihi fahiya sariya au ba'tha. Ghazwa kwa maneno ya huyu mtaalamu anayeitwa Az-Zarqani ni vile vita ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam alishiriki yeye mwenyewe, yuko ndani ya hivyo vita. Vilikuwa vikaitwa na wanazuoni na katika lugha ya kisheria vikaitwa ghazwa, jam ghazawat. Wama lam yahdhuruhu, na vile vita ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam hakuvihudhuria, hakuweko yeye mwenyewe, bal arsala fiha ba'd ashabihi, bali alituma baadhi ya sahaba zake, hivyo vinaitwa sariya au ba'tha au bi'tha. Kwa hivyo tuna sariya ambayo jam'u ni saraya, na tuna ba'tha jam'u yake ni ba'that. Hivi ni vita ambavyo Mtume mwenyewe alayhi salatu wasalam hakushiriki, alituma, hivyo ni vikosi alivituma, yeye hakuweko. Pahali yeye alipokuweko ndani yake vinaitwa ghazwa. Kisha wakakhtalifiana wanazuoni, ghazawat ni ngapi na saraya ni ngapi? Aqwali mbalimbali. Imam an-Nawawi katika sharhi yake Al-Minhaj, ambayo ndio sharhi ya Sahih Muslim ya Imam an-Nawawi, akanukulu kauli ya Ibn Sa'd katika Tabaqat al-Kubra. Akasema baada ya kunukulu kauli hizo, Ibn Sa'd akasema wabalagat adadu ghazawati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, zikafika idadi ya vile vita ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe alishiriki 27 ghazwa. Idadi ya vita ni vita 27. Hizo ni idadi ya ghazawat. Kwa hivyo ukiulizwa idadi ya ghazawat ni ngapi, takriban 27 pamoja na khilaf iliyoko ndani yake. Wabalagat adadu saraya, na idadi ya zile saria, vile vikosi ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam alivituma 56 saria, ni vikosi 56. Kwa hivyo idadi ya ghazawat ni 27 na idadi ya saria Ni saria 56. Vikosi vya kivita ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam alivituma. Pamoja na khilaf katika masala haya, baadhi ya wanazuoni wengine wakasema vilifika 100, na hii ni kauli ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari. Namna itakavyokuwa katika hizi idadi, iwe ni 100 au kupungua kidogo au inazidi kidogo, almuhim ni kwamba hizi ghazawat na saria zilikuwa ni nyingi sana ambazo zilitokea wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Hadithi hii inabainisha kwamba hii ghazwa ilikuwa ni ghazwa ya Tabuk ambayo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuitaja katika sura At-Tauba. Ghazwa za Tabuk, vita vya Tabuk alivitaja katika sura At-Tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda ukasome katika sura At-Tauba uone maelezo makubwa aliyoyataja Mwenyezi Mungu katika vita hivi ambavyo vilikuwa ni vita vilivyokuwa vigumu kwa Mtume alayhi salatu wasalam na kwa masahaba. Hakuna vita vilikuwa ndani yake kuna ugumu na kuna uzito mkubwa kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, wakati ulikuwa ni wakati wa joto na wakati wa jua kali na wakati wa kiangazi. Inaitwa sama. Sama ilikuwa ni har shadid wakati huo wa vita hivi vya Tabuk. Har mpaka wale wanafiki wakaambiana la tanfiru fil har, msiende bwana mkajitabisha kwenye joto, kwenye jua kali. Kwa nini mnakwenda kujitabisha kwenye jua kali? Vita vya Tabuk hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajibu wanafiki, qul naru jahannama ashaddu harra. Ni mnasema kwenye vita vya Tabuk kuna joto na jua kali, basi kaeni mujue ayuhal munafiqun kwamba moto wa jahannama ni ashaddu harran. Ni moto wa jahannam ni mkali zaidi na una joto kubwa zaidi ndani yake kuliko joto la jua. Kwa ni vita vizito na wakati mgumu. Vile vile na ule umbali wa masafa. Hakuna vita vilivyokuwa mbali wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam kuliko vita vya Tabuk. Kutoka Madina ni masafa yasiyopungua kilomita 780 kutoka Madina. Mbali sana. 780 au karibu 800 takriban kilometers kutoka Madina. Watu wanakwenda. Na ni jambo la tatu wanazuoni anaongezea katika vita vya Tabuk, ulikuwa ni wakati wa shida na wakati wa njaa. Kulikuwa hakuna vyakula vingi, kulikuwa hakuna neema nyingi, kulikuwa na wakati mzito, wakati wa kiangazi na wakati wa jua, mambo yanakuwa ni magumu. Kwa hivyo si kila moja katika masahaba walikuwa wana uwezo, wengine ikawa hawana vipando, ikawa watu wanapishana katika vipando. Ngamia ni mmoja, wanashirikiana watu 7 au watu 10 katika ngamia moja. Wengine wanatembea kilomita 10, kilomita 20, ashuke huyu apande mwingine, wengine wanatembea kilomita 30, namna hiyo. Hawa sahabatul kiram walipata tabu kiasi hicho. Leo sisi tukaja tukaipata dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa hapa. Kwa hivyo hivi ndio vita vya Ghazwat Tabuk. Anasema Anas bin Malik katika vita hivi Mtume alayhi salatu wasalam alisema maneno haya haya, akasema ma salakna shi'ban wala wadiyan. Likaongezeka neno shi'ban, na shi'ban ni njia, huwa tariqu fil jabal, ni lile njia linalokuwa katika jabali linaitwa shi'b bikasri shin. Halafu akaongeza vile vile katika hii riwaya Anas bin Malik illa maana illa wa hum maana, isipokuwa hao watu wako pamoja na sisi katika ujira. Habasahumul udhru, wamezuiwa na udhru. Kule katika riwaya ya Jabir habasahumul marad, katika riwaya ya Anas habasahum al-udhur, wamezuiwa na udhru. Tukija katika fiqh ya hadith na fawaid, yale mambo ambayo hadithi hizi mbili zinatufundisha ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, fadhlu niyyati fil khair, fadhla ya nia katika mambo ya khairi. Mambo ya khairi ni mambo ya taat. Kwa hivyo somo la kwanza na fiqh ya kwanza tunayoisoma kutokamana na hadithi hizi mbili ni fadhlu niyati fil khair, fadhla ya muislamu kuwa na nia katika mambo ya taa na mambo ya khairi. Pamoja na kwamba hujafanya, lakini ni nia ulionayo juu ya kufanya mambo ya khairi. Hadithi hii ndiyo somo lake linakufundisha somo hilo. Wa anna Allah, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuthibu almuslima ala alkhair wa yu'tihi ajra al'amilin, Na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa thawabu Muislamu juu ya khairi anayoifanya na thawabu ya malipo ya wale watu wanaofanya mambo ya khairi, wa in lam yusibhu, pamoja na kwamba yeye khairi hiyo bado hajaifanya, amezuiwa na udhuru fulani, lakini kutokamana na nia ulionayo ya kufanya jambo la khairi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kwa hiyo nia yako. Hili ndio somo la kwanza linalotokamana na hadithi hii na fiqh ya kwanza ya hadithi hii. Na katika maneno haya kuhusiana na masala ya Muislamu kulipwa kutokamana na nia yake thawabu ya amal, wanazuoni wanaweka ufafanuzi juu ya maneno haya, kwa sababu ni maneno ambayo ni mazito na yanabeba ndani yake uzito mkubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi zingine za Mtume alayhi salatu wasalam zinakuja kupambanua na kufafanua zaidi maana haya aliyoyataja Mtume wetu alayhi salatu wasalam. Tushike hadithi nyingine ya pili ambayo inafafanua hadithi hii vile vile kwa njia nyingine. Hadithi hiyo ameipokea Imam Tirmidhi katika Al-Jami', na baada ya kuipokea hadithi hiyo akasema Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Kwa hivyo sikiliza hii hadithi ambayo Imam Tirmidhi anasema hadithun hasanun sahih, ambayo Imam Tirmidhi ameipokea hii hadithi kutokamana na sahaba anayeitwa Abu Kabsha Al-Anmari. Abu Kabshata Al-Anmari rahimahullah radiyallahu anhu wa ardhah, ambaye jina lake ni Sa'd ibn Umar, au jina lake ni mukhtalafun fihi inda al-ulama. Wengine wakasema ni Sa'd ibn Umar, wengine wakasema Umar ibn Humaid, wengine wakasema Sa'd ibn Humaid, majina mbalimbali, lakini ni sahaba ambaye anajulikana kwa laqab au kwa kunya Abu Kabsha Al-Anmari. Hii hadithi iko kwa Imam Tirmidhi ambayo tutaisoma baada al-adhan, baada ya kuadhiniwa inshallah. Hadith anayopokea Imam Tirmidhi rahimahullah ta'ala, ambayo amesema Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahih, na isnad yake ni sahihun au hasan, kutoka kwa sahaba Abu Kabsha Al-Anmari. Anasema huyo sahaba Abu Kabsha Al-Anmari radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam anasema maneno yafuatayo: innama ad-dunya li arba'ati nafari, dunia hii ni ya watu wanne. Hii dunia ni ya watu sampuli nne. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anaanza kuwataja watu hao au sampuli hizi za watu aina nne. Sampuli ya kwanza, abdin razaqahu Allahu malan wa ilman fahuwa yattaqi Allah, fahuwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu fihi rahimah wa ya'lamu lillahi haqqahu fahadha bi afdalil manazil. Mtu sampuli ya kwanza, Mtume alayhi salatu wasalam anasema abdin, kwa sababu nyuma hadithi imekuja li arba'ati nafarin, kwa hivyo inakuwa ni abdi, imma ala badal au ala atfi bayan. Abdin razaqahu Allahu malan wa ilman, mtu sampuli ya kwanza ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimpa mali na elimu. Kwa hivyo huyo mtu ni alimun au ghaniyun alim. Ghani tajiri, halafu wakati huo huo ni alim. Huyo ni mtu sampuli ya kwanza, razaqahu Allahu malan wa ilman. Halafu mtu huyo fahuwa yattaqi fihi rabbah, mtu huyo wakati huo huo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mali na alimpa elimu, anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mali hiyo. Wayasilu fihi rahima, na anaunganisha kizazi chake kwa mali hiyo. Anaitumia hiyo mali katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuogopa. Halafu Yuwaunganisha kizazi chake kwa kutumia hiyo mali. Njia nzuri sahali kabisa, ukiwa na mali unataka kuunganisha kizazi, tumia mali. Mpe mtu wako, mjombako, mtu wako huyo, leo shilingi 100, kesho shilingi 20, kesho nyingine shilingi 1000. Ahsin ila an-nasi tasta'bid qulubahum fatalama ista'bada al-insana ihsanu. Halafu sadaqa ala al-aqarib wa ala dhawi ar-rahimi lahu ajran, ajru sadaqati wa ajr silati ar-rahim. Unapata ujira mara mbili. Kwa hivyo ndio maana anasema Mtume alayhi salatu wasalam, wayasilu fihi rahima wa ya'lamu lillahi haqqah. Sifa ya tatu, anaijua haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mali hiyo. Mafakiri, mayatima, almuhtajin, wale talabat alilm anawasaidia, anasaidia pale, anasaidia hapa, wujuhi alkhair, wujuhi taat, wujuhi albir, wujuhi alihsan. Leo kwa jengo msikiti, kesho kwa jengo madrasa, kesho kwa jengo mashru' khairi, kesho waqf. Yeye yuko. Wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannah wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Habaki nyuma. Hadha الرجل، هذا الصنف الأول. الصنف الثاني، وعبد رزقه الله مالا، رزقه الله علما ولم يرزقه مالا. Ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa elimu lakini hakumpa mali. Idhan hadha alimun faqir. Kwa tuna maalim aina ngapi? Alim aina mbili, alimun ghaniyun wa alimun faqir. Al-alimu al-faqir ambaye hana mali, Mwenyezi Mungu alimpa elimu nyingi, dhu ilmin jam min indi Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akamtunuku na elimu, lakinahu faqir, ma indahu shay, ma yamliku shay'an. Sitaki kutumia neno su'aluk, su'aluk ni ngumu zaidi, lakini ma naqul ma indahu shay'an, ma yamliku shay'an, faqir. Wa rajul wa 'abdin razaqahu Allahu 'ilman wa lam yarzuqhu malan fahuwa sadiqun niyya, lakini nia yake ni ya ukweli. Wakati nia yake ni ya ukweli anasemaje? Yaqulu, yuasema, law anna li malan, law mimi ningekuwa na mali kama ile mali aliyokuwa na yule mwenzangu, la amiltu bi'amali fulan, ningefanya amal kama ile anayofanya amal yule fulani. Al-alim al-ghani, mimi nami ningekuwa na mali ningefanya na nikafanya kama vile fulani anavyofanya. Fa huwa biniyatihi, Mtume alayhi salatu wasalam anasema, kwa hivyo yeye anasimama na nia yake, fa ajruhuma sawa, malipo yao ni mamoja. Vile atakavyolipwa yule alim ghani ndivyo atakavyolipwa alim faqir. Ajruhuma sawa, lakini madam sadiq, madha sadiqun niyya, nia yake ni ukweli kabisa. Atamani asema na mimi nami ningepata mali, wallahi ningefanya watoto hawa wanaosoma katika ilmu ningewasomesha mimi, nikawapa pesa wote wakasoma majanan bure wangesoma. Ningekuwa na mali ningewajengea kule wale madrasa, ningekuwa na mali hapa ningejenga msikiti na mimi, ningekuwa na mali hawa mayatima ningekwenda kuwasaidia. Hana kitu, lakini niyatuhu sadiqa. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, fa huwa biniyatihi fa ajruhuma sawa. Asinfu thalith, twende katika mtu wa sampuli ya tatu. Yaqulu nabii sallallahu alayhi wasallam, wa rajulin razaqahu Allahu malan, au 'abdin razaqahu Allahu malan. Na mja mwingine sampuli ya tatu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa mali, walam yarzuqhu ilman, lakini hakumpa elimu. Idhan hadha ghaniyun jahil, ghaniyun jahil. Sikiza haya maneno vizuri vizuri kabisa, ili ukitoka hapa baada ya huu muhadhara Wewe uende ukajiulize mimi niko wapi katika haya mafungu manne. Kila mtu ajiulize, usiniambie wala usimwambie mwenzako. Hiyo ni siri yako wewe mwenyewe, utaiweka peke yako, utaijua siri hiyo. Uende ukaulize haya mafungu ni manne, mimi niko wapi? Maana kila mmoja lazima awe katika hili moja katika haya mafungu manne. Hakuna anayetoka. Kila mmoja yuko moja katika haya mafungu manne. Idhan aina ana fi ayi sinf? La tatu, wa 'abdin razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilman fahuwa yakhbitu fihi bighairi ilm. Mja huyo katika hiyo mali anaipora, anaichezea, anaisarifu bila ya elimu. Aichezea vile anavyotaka yeye na hawa ya nafsi yake. Yakhbit fihi bighairi ilm wala yattaqi fihi rabbah, wala hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mali hiyo. Wala yasilu fihi rahima, wala haunganishi kizazi chake kwa kupitia kwa mali hiyo. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqah, wala hajui haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mali hiyo. Sifa nne: mali aichezea, aipora katika njia zisizokuwa za maana, katika shahawat na katika ladha, maladhat, vile anavyotaka yeye nafsi yake, kile anachotamani afanya, kile anapotaka kwenda yuenda. Wala yattaqi fihi rabba, amogopi Mola wake katika mali hiyo. La yasilu fihi rahima, haunganishi kizazi chake, watu wake, wa karibu wake, wa damu yake, wa asli yake, wanamjia, eh bwana tusaidie, tuna hivi, tuna vile, tuna shida fulani, ngo shilingi moja atoe. Ma yakhruj, ma yukhrij shay'an abadan. Hajar, jiwe, waweza kukamua jiwe ukatoa maji? Huwezi. Huyo ni mtu sampuli ya nne. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fahadha bi akhbathil manazil, huyo katika manzila iliyo mbovu kabisa. Yule wa kwanza fahadha bi afdali almanazil, a'la almanazil inda Allah azza wa jalla. Amma hadha bi akhbathil manazil, bi aswa'il manazil wa afsadiha. Ha? كيف؟ Eh, bado tujamaliza, tuendelea. Tuendelea Sheikh. Ahsante. الصنف الرابع ya mwisho. قال عليه الصلاه والسلام وعبد, mja mwingine wa mwisho wa nne, lam yarzuquhu Allahu malan wala ilman, ambaye Mwenyezi Mungu hakumruzuku mali wala elimu. Idhan hadha faqirun jahil, huyu maskini na juu ya umaskini ni mjinga. Yule aliyepita ni ghani jahil, amma hadha fa huwa faqir jahil. Huyu faqir jahil anasema law anna li malan, mimi leo ningekuwa na mali, la amiltu bi amali fulan, ningefanya kama vile anavyofanya huyo fulani bwana. Fakiri yeye, kwa hivyo mali hana na elimu hana. Sasa akamwona yule ambaye aliye na mali na hana elimu, akampendeza, yakampendeza kabisa yale anayoyafanya, mpaka na yeye akatamani afanye kama anavyofanya. Asema mimi ningekuwa na mali bwana, vile tu sina bwana, leo usingeniona hapa, mimi niko humo mitaani vile tu sina mali bwana, lakini ningekuwa na mali leo mimi msingeniona, ningekuwa huko wapi, huko huko kabisa, mwenyewe na enjoy kabisa, enjoy, sina habari. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fa huwa biniyatihi, mtu huyo anasimama na nia yake, fawizruhuma sawa, madhambi yao yote sawa sawa. Yale madhambi anayolipwa mtu aina ya nne ndio madhambi aina ya tatu ndio madhambi anayolipwa yule mtu wa aina ya nne, wote sawa sawa, kwa sababu ya nia.
Kwa hivyo hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, ayuha alikhwa alkiram, inatubainishia umuhimu na uzito wa masala ya nia, kwamba nia hii inaweza kukupelekea a'la almanazil, manazil as-siddiqin, manazil al-amilin, manzila ya wale wanaofanya mambo mema na manzila ya watu as-siddiqin wa shuhada'i wa salihin. Nia peke yake, pamoja na kwamba bado hujafanya amal, uwe na nia sadiqa. Masala yanayofuatana au yanayoshikana pamoja na masala haya ni masala ya pili au somo la pili ambalo tutalichukua kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati umemalizika, ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam anabainisha katika hadithi hii sa'atu fadlillahi azza wa jalla, upana na ukubwa wa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ibadi, juu ya waja wake. Angalia kwamba Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, mwanadamu kwa nia peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa thawabu ya amal pamoja na kwamba hajaifanya. Na katika masala haya kuna tafsili, na tafsili yenyewe ni kama ifuatavyo. Masala haya ni kuwa yule ambaye ana amal anayoifanya kwa kawaida yake, fi adati, kwa kawaida yake, thumma taraa alayhi tari, halafu kuna jambo ambalo limemtokea likamzuia na kutoendelea na ile amal anayoendelea kuifanya, faajaz, akawa hawezi tena kuendelea na ile amal kwa sababu ya hiyo udhuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa amal kamili, kama hivi ilivyokuja katika hii hadithi ya Anas na hadithi ya Jabir. Kwa hivyo haya ni masala ni muhimu sana tuyaweke katika fahamu zetu. Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu kamili katika hali ngapi? Mbili. Hali ya kwanza uwe ni sadiqun niyya. Sadiqun niyya kwa maana ya kwamba unatamani, una himma kubwa ya kufanya jambo hilo, na lakini uwezo huna, kwa sababu lile jambo ambalo limekuzuia kutofanya ni jambo ambalo limetoka nje ya nguvu zako, kama vile maradhi au kama vile mambo ya kimaumbile ambayo yanakuzuia na kutokwenda katika kama hivi jihad ilivyokuja katika hii hadith na mambo mengine mengi ya khairi. Jambo la pili ni kwamba Muislam anaendelea kufanya mambo ya khairat na mambo ya taat wakati anapotokewa na tariun, jambo ambalo linamzuia na kutofanya hizo khairat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumlipa. Kutiba lahu, katika Sahih al-Bukhari, kutiba lahu ma kana ya'maluhu sahihan muqiman. Yani maelezo haya ayu alikhwa ni maneno muhimu sana, mpaka wanazuoni wanayasisitiza na kuyakokoteza sana, ili Muislamu apate kuitumia hii fursa na ukwasi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fadhila zake. Maana maneno haya ni kuwa Muislamu atakiwa ajiwekee ibada ambayo atakuwa yuendelea nayo katika maisha yake. Shikilia ibada maalum. Kwa mfano ibada ya qira'atul Qur'an, jiwekee kwamba kila siku wewe unasoma Qur'an. Au ibada ya siyam, jiwekee kwamba kila wiki unasoma unafunga al-ithnain wal khamis, kila mwezi unafunga ayyam al-bidh, namna hiyo. Au ibada ya qiyamul layl, kila unapofika qiyamul layl wewe unaswali qiyamul layl. Faida yake jambo hili ni kwamba kunapotokea kitu ambacho kitakuzuia na kutoendelea na ibada hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia ma kana ya'maluhu sahihan muqiman, atakuandikia thawabu zako zitaendelea vile vile za qiyamul layl, na wewe uko juu ya kitanda umelala. Hii ni faida kubwa sana. Pengine itafika wakati hutoweza tena kuswali qiyamul layl kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya utu uzima, kwa sababu ya uzee. Pengine itafika wakati hutoweza tena kusoma Qur'ani kama vile ulivyokuwa ukisoma mbele. Kila mwezi unahitimisha, au kila wiki unahitimisha, au kila wiki mbili unahitimisha. Kukatokea mambo ya kikazi au ya safari au mambo mengine ambayo yamekuzuia wewe usifanye mambo hayo, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu zile zile ambazo ulikuwa ukizipata wakati ulipokuwa ukihitimisha kila mwezi.
Zitakuwa zinaendelea. Akaunti yako inaendelea na wewe umekaa. Hii ndiyo faida kubwa ambayo hadithi hii inatufundisha katika somo la pili, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi na fadhila zake ni kubwa. Wewe huwezi kuzisawirisha fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi hicho, kwamba Muislamu ile ibada anayodumu nayo ukiendelea kuifanya, wakati utakaposimama katika ibada hiyo kwa sababu yoyote ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kukupa thawabu hiyo. Na hili ni somo ambalo sisi Waislamu inafaa lazima tulizingatie somo hili na tudumu katika ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine la mwisho ni kuwa yule ambaye anaweka nia peke yake ya kufanya jambo la khairi lakini hajalifanya, huwa katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam analipwa thawabu ya himma, sio thawabu ya ile amal, analipwa thawabu ya himma peke yake. Kwa sababu thawabu ya amal Mwenyezi Mungu analipa mara 10, lakini thawabu ya himma Mwenyezi Mungu analipa mara moja. Na haya maneno tulikwisha kuyazungumza katika kitabu cha Al-Arba'in katika hadithi zilizopita, man hamma inna Allaha kataba al-hasanati was-sayyi'at thumma bayyana dhalika faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan wahida au kamila. Kwa hivyo yule anaitia himma peke yake, nia peke yake, Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu, lakini nia pamoja na amal ile ambayo tumeitaja kabla ya dakika chache, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa thawabu pamoja na amal ambayo anailipa Allahu Azza wa Jalla mara 10. Mola Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie pamoja na nyinyi min ahli at-tuqa wa min ahli al-birri wa salah, na tujalie ni wenye kudumu katika al-ibadat wal khairat wa ta'at, wakati ambapo Mwenyezi Mungu ametupa nguvu na wakati ambapo Mwenyezi Mungu atatupa tawfiq wal ikhlas. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.